Jina naitwa Frank Pendi Sanga. Mimi ni mwenyekiti wa shirikisho la wasanii wilaya ya Chunya. Leo tulikuwa na kikao cha bodi ya shirikisho wilaya ya Chunya. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunaweza kuyajadili sisi kama wasanii. Moja ya vitu tulikuwa tunajadili, kulikuwa na barua ambayo tulikuwa tumeletewa kama shirikisho inayohusiana na mikopo kwa wasanii. Serikali imeona tusapoti sisi kama wasanii kwa ajili ya kurahisisha au kufanya unafuu wa kazi zetu ambazo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo serikali imejitolea kutoa mikopo kwa wasanii wote wa tasnia zote ambao wanadili na sanaa pamoja na utamaduni. Kwa hiyo mikopo hii itatolewa kwa kila msanii ili mradi tu awe amejisajili BASATA na awe kwenye chama chochote cha sanaa au kwenye mashirikisho. Serikali itatoa hiyo mikopo. Lakini pia tumefikia maazimio yetu yalikuwa ni mazuri na kikao chetu cha bodi leo kulikuwa na wazo ambalo amelitoa Mheshimiwa DC kwa ajili ya kwenda siku ya tarehe 1 kwenda kuwaona watoto yatima. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kama viainisha pale, kuna vifaa vya michezo pamoja na mavazi na chakula na vitu vingine vingi ambavyo tunahitaji, wale watoto wanahitaji kwa sababu ni watoto wenye mahitaji. Kwa hiyo na sisi kama wasanii kwenye kikao chetu cha leo tumepitisha maazimio kwamba tunachukua lile wazo la Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia tunamuunga mkono. Siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, siku ya mwaka mpya, tutaambatana pamoja na mkuu wa wilaya kwenda kuwaona hawa watoto yatima. Lakini pia milango haijafungwa kwa msanii yeyote ambaye ni mwanachama wa shirikisho. Milango iko wazi kwa chochote atakachokuwa nacho, iwe ni mchango wa kifedha au vifaa vya michezo au chakula, basi tutavipokea na tutatoa namba za simu hapo ya Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na katibu, ili mtu yeyote au msanii yeyote ambaye atakuwa tayari kuchangia basi atachanga hiyo pesa na atapiga simu kwa namba hizo. Pia anaweza akatuma kwa njia ya M-Pesa au Halotel au Tigo Pesa. Kwa hiyo milango iko wazi, ndugu wasanii, naomba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumsupport mkuu wa wilaya ili kwenda kuweza kuwaona hawa watoto yatima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.